Chape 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 TN shambe shambe. Anguka wewe wewe wewe. Wako na wadau, mko fiti? Mimi niko best. Twende kazi. Mazee nilikuwa nasikia ukisema story zangu za ajabu. Tuache ujinga. Sasa basi niwapatie story nyingine ya ajabu. Nataka mniambie hapa hivi kuna msee, hapa kuna msee. Nataka mniambie ako guilty ama not guilty. Na kama ako guilty, mbona aliachiliwa? Yeye mimi nanistua. So hapa sikia story. So hapa hivi kuna wasee ni watatu. Then kuna the fourth person mwenye hatujui jina yake na hata hatujui ni nani. Haya, sikizeni. So hapa hawa watu watatu sasa sijui nawapea jina gani, ndio tuelewe haraka haraka. So tuwapee jina la beshte wangu. So kuna Swalin, Skylark na Cherry. Mko sawa? Mko sawa. Swalin, Skylark na Cherry. So Swalin nitakuwa nikupea background story sasa. Swalin kiasi. So Swalin ni boyfriend hapo hivyo amelelewa na mzazi like madhe peke yake. Amekuwa akisumbua madhe yake mbaya sana. Na kuna jua wadau. So like amekuwa tu kwa makesi tu, huyu ameenda kwa neighbor, amepata change imewekwa vibaya, amechukua. Huyu ameiba sijui kondoo, sijui ameenda kuuza, amepatikana sijui huyu ameshikwa na bangi. Ameenda kwa neighbor, maybe amepatana na mama tu ameweka kibeti vibaya kwa amechukua, like amekuwa tu kesi kesi hivyo. So like it was not good. Haya. Sasa hapa kuna mwingine tena, Cherry. So Cherry ni jamaa mwingine amesumbua kutoka high school, like ametransfer for six different schools, yani huko anapatikana huko sijui amebeba mwalimu simu, amefukuzwa. Huko amepatikana sijui amebeba watu kwa dorm, amefukuzwa, sijui amebeba watu, unashangaa like vitu zingine amefukuzwa mashule mingi, yani hata sidhani kama alimaliza shule actually, but ametransfer for six different schools. Then sasa kuna Skylark. So Skylark kuna time hata amepigwa na mob justice. Hey, actually hata ilikuwa tu kidogo. Ha, hatungekuwa tunajua story yake saa hii. So Skylark kuna time usiku usiku. Sasa kuna ile usiku ya saa 1, saa 2, saa 3 mpaka saa 6. Sasa kuna kagizgiz. Sasa ile masaa magizgiz kutoka saa 7 saa 8 hapo. So Skylark akapatana na msee wa boda. Akamsimamisha tu vizuri akamwambia, "Eh, unaweza nipeleka point B?" Mtu wa boda si ni sawa, si ni job tu wako. Akamwambia karia. Sasa Skylark akakupeleka kufikisha point B. Akatoa msee wa boda daga. Akamnyang'anya ufunguo, hata ziko kwa nduthi already. So akamtolea daga. Akamwekea hapo kwa shingo, akamwambia shuka kwa nduthi, shuka, enda pale hivyo. Ni nini? Akachukua nduthi akapotea. So alichukua nini ya boda, alichukua nduthi na akaiba, akamwiba pia simu the same time. So mtu wa boda ilibidi kwanza atembee hadi kwa stage, aende ambia watu story. So kwaenda akamwambia, unajua sasa story za watu wa nduthi huwa zinasambaa kama moto ya makaratasi, moto ya nyasi yani. Unaona? So alipatikana kwa different stage, a different hata different village. Akakamatwa, akapigwa, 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 akapigwa. Ile time tu anaenda kuchomwa, lucky for him, polisi time anaenda kupiga tu malaps wakitafuta msako yani, wakipiga tu wakitafuta tu zako zao za macho, wakapata kuna mob justice zinatandika mtu, wakamnasua. Others, but hata ilikuwa tu kidogo tu kidogo tu, joto akawa magiro mafuta yani na taya achomwe, so kidogo tu, but sasa unajua tu hii Kenya iko na haka kitu, so akaenda akalambisha polisi yake akatoka. Haya, sasa huyu nani? Huyu ni Cherry, huyu ni Skylark. No, there is Cherry. Nimeambia zote. Okay. So hapa kuna time fulani hawa watatu, hapana, hawa wawili, Swalin na Skylark walikuwa na shughuli. And so who the fourth person mwenye hatujui jina yake, walienda wakahijack gari. Msee akienda kuingia kwa nyumba yake yani, mtu anaenda kuingia kwa hao, kwa hiyo unajua ukifika kwa gate unashuka gari ndio uende ufungue gate then uingiza gari then ufunge. So wamemtime time tu anaenda kuingiza tu gari wakamtokea. Hiyo time sana anafungua gate wakamtokea. So walikuwa wamejihami, oh sijui nini nini. Oh, the fourth person alikuwa na kisu, au wengine walikuwa tu hivyo yani. Like sasa wamejihami tu na mavitu vitu tu yani. Maybe tu vitu tu, unajua tu vitu za wizi. But the fourth person alikuwa na kisu. Hivyo ndo tunajua. So huyu msee pia alikuwa amejiweza. Pale hivyo akaenda akaanza akamtandika, akaanza kuwatandika, yani like akaanza kuwashinda nguvu. So the fourth person akatoa daga. Akampiga wapi? Hapa hivi, hapa hivi karibu kwa mbavu, akampiga mara ngapi? Mbili. Huyu msee akaisha nguvu.
Akaanguka. So Swali na Skylark wakatense, wakakuwa in shock like hajazoea kitu kaa hii man, hii nini unafanya man, hata so wamestuka. So huyu the fourth person kwanza kwa madamu damu juu huyu msee akimstab, huyu msee alimwangukia ndo akamwangusha chini. So kina Skylark na Swali na Popo wametense like nini inaendelea hapa man, hatujazoea kufikia, hatujafika hii point man, tunaweza ua msee. So like huyu the fourth person in case alikuwa na experience kitu kaa hiyo. So akaambia fanyeni fiti. So Skylark na Swali na hawajui kuendesha gari, hawajui kudrive. So the fourth person ndo alikuwa anafanya nini? Anaendesha gari. Wakachukua gari. Wakaanza kutembea. Hapana. Kwa nimewadanganya. So huyu msee amelala hapa hivi chini. Wameweza kumwaga mwaga madamu. So hata ako unconscious like sasa like you guess juu ya kupanic wakafikiri huyu msee amededi. So hawezi muacha hapa, wakamkwenda kumdispose. Huyu the fourth person akasema tumekeni kwa boot, tunaona kapata pesa safi, tumdispose hapo, ilikuwa ni kaa tu robbery normal. Sasa wakamchukua wakamweka kwa boot. Wakamfungia. Sasa wameanza kupiga malaps akitafuta place safi ya kumdispose. Akatafuta akatafuta akatafuta. Sasa hapo tunaongelea hapo sasa asubuhi imefika 6. So wanasema 6 sasa hizi hatuwezi tupa mtu, tutaonekana. Fanya nini? Wewe tupige pige tu malaps, tupeleke tukipark tutajulikana. Wewe tupige pige malaps fanya nini? Tutamdispose, tutamtupa usiku. Sasa I guess juu hii bleeding, huyu msee hata ako amedead but sasa ni dead sasa ukwelo. Sasa akakufa kukufa. Sasa wanapiga piga malaps. So ikifika masaa around saa 10, sasa hii ndio story tunasikia kuhusu kusaidia kina Swali na Skylark. Huyu msee akasema juu niko na madamu tutajulikana. Acheni niende mtaani. So akafika karibu na kwao, acha nifike mtaani, nichange hizi manguo then come tuende. Huyu msee akawa atarudi, arudi. Wanamngoja. Sasa hapo tunaongelea imefika masaa 6. Saa wamemngoja saa 1, saa 2, saa 3 msee hakuji. Sasa kuna huyu unafanya nini? Inabidi apige Cherry, juu Cherry pia amejua driving. Wakampigia. Cherry fanya aje, hebu kama mtoka kwa blanda fulani. Huyu msee tulikuwa na huyu msee tulikuwa naye tukapiga shughuli amepotea. Sijui kwenye yako tumpigia simu ashiki. Wa Cherry akakamu. Lakini sasa Cherry kwa hii story tunasema inasemekana like Cherry hajui story ilikuwa kuhusu nini. Yeye anajua tu gari ni ya kuhaya. Hivyo ndo aliambiwa. Unashangaa gari ni ya kuhaya, umetoa wapi gari kubwa hivi? Anyway, ni sawa tu. So Cherry ndio huyo ameanza kudrive. Ana drive tu na anapiga laps, piga pala, piga malaps, piga malaps. Usiku imefika. Sasa ndio saa usiku magizgiz. Wanatafuta tu place safi ya kudispose. Kila Swali kwanza wametense. Wakakosa. Asubuhi imefika tena. Ni kupiga tu malaps, malaps, malaps. So fortunately for them, umse wakimwaja, umse alikuwa na do kwa gari. So wanachukua do wanaenda wana fuel gari. Wanapiga malaps, malaps, malaps. Sema kukosa pesa ya kutupa mwili. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, siku ya nne. Sasa siku ya nne obviously mwili imeanza kutoa zile maarufu zake. Wa! So walikuwa wanaenda press kwa duka, wana buy spray, wanafungua boot, wanamspray, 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 then wanaenda kupiga malaps. Sasa akaenda kutafuta place ya kumdispose siku ya tano. So hapa already sawa polisi wanashajua like kuna gari hii na hii imeshaibiwa na kuna huyu msee hapatikani. The obvious family members walipata tu damu hapo nje, so wakaanza kususpect kuna ngori. So one time sasa hiyo day 5 wakaenda kudispose. Sasa sijui ni wapi wakaenda kudispose. So wakaenda kudispose wakapata nini? Roadblock. Cherry ndo alikuwa na drive. Akaambiwa na kina nani, man usisimame, wewe tuishie. Akapita like wakapita na hata karibu apige polisi. Polisi kuangalia aka notice hii gari ndio inasemekana imeibiwa. Sasa ndio hiyo akaanza kupiga masimu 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 masimu. Ukiona hii gari simamisha, ukiona hii gari simamisha. So hiyo kupiga tu simu hivyo, bisa akaanza kutoka, wakajua kwenye hiyo gari iko. So akaanza ku trace tu from a distance yani. Wanaona wakipark gari wakaenda kuspray, wanaona. Sasa hapo tunaongelea day 5. So wanashuka, wana spray gari. Decide tu unaona tu from a distance. So ile time tu wamefika place kwa kichaka, wakienda saa kutoa mwili, wakabambo, wakashikwa. Wakashikwa wote sasa. Skylark, Swali na Cherry. Cherry ndo alikuwa the driver. Wakashikwa. Sasa from that kitu tunajua tu ni ati Cherry aliachiliwa, reason being ati hakuwa anajua kuna mwili kwa hiyo gari. Ati Skylark na Swali walisema Hakuwa anajua ati Cheri anasema ati hiyo gari alikuwa anajua tu ni for hire. Ati hakuwa anajua ni nini inaendelea. Hakujua ati kuna mwili, hakujua like alikuwa tu ana drive tu, wanapiga tu malaps, hakuwa anajua anything. Ni yeye aliachiliwa after one year, hiyo kesi ikisikizwa ndo akaachiliwa. Hao wengine hawajaachiliwa, walipatikana guilty. Sasa was Cheri innocent or not? Was he innocent or not? Unaweza kuwa unapiga tu malaps hivyo, kwani hiyo time wana spray walikuwa wanamwambia cheki, yaani upige piga huko, yaani utembea tembea huko hivyo, alafu utakuja tena unaendelea ku drive. Like wana spray tena wanamwambia kuja kuja kuja, gari gari sasa tuendelee kuenda. Ai, ni sawa, hata ukispray bado kuna venye tu hiyo harufu huwezi maliza hiyo harufu yote at once, huwezi maliza. Hakuwa anasikia harufu. Ai, hii masaa time alikamatwa wakienda kutupa mwili, mimi niko na maswali mingi wadau. Anyway, see you next time. Nataka mniambie, mtaniambia tu hapo kwa comments kama ako guilty. Kama nyinyi mnaona kama ako guilty, juu hata mimi.